Hiyo kwa upesi tu bila kupoteza wakati, kuna yeyote ambaye anafuatilizia mjadala hapa tuko naye ambaye yuko na swali labda kati ya vijana ambao tuko nao? Kuna swali pale tayari mwenzangu.
Okay. Hii kitu tumeletewa hapa na watu wa DW na TV47. Sawa, mimi hata sina swali, mimi yangu maoni tu. Hii government ambayo tuko nayo sisi, si ndio? It's a democratic government, si ndio? What is demo? Demo ndo watu, si ndio? Demo ndo watu. Kwa hivyo ikiwa democratic government inamaanisha this is a government of the people, by the people, for the people, si ndio?
Okay.
Kwa hivyo sasa government isiposema kwamba haitaki kutusikiza sisi kama vijana, na sisi wenyewe tukijitokeza kama vile vile walivyofanya kina Jomo Kenyatta, tulifanya history sote, si ndio? Na Jomo Kenyatta, wale wazee hao pia wazungu walipokuja, walipoona wananyimwa rights zao, hao pia waliamua hamna kitu kama hiyo. Sawa, sisi ndo watu wa Kenya, sisi ni wa pwani, sisi ni watu wa Mau Mau, namna venye sisi tuweza fanywa kitu chochote, ushaona? Sasa hivyo hivyo ndo sisi vijana wanaona hivyo, watu wamechoka hapa by the way.
All right.
Hawa watu wamechoka vibaya sana. Ndio maana sisi sasa tunatoka, ndio maana sisi tunatoka tunaamua bana kama mbaya mbaya, sisi tuwafuata hivyo hivyo, ushaona?
All right.
Sasa hii conversation pia inafaa pia kuwa pia serikali inakuja inaketi hivyo, au pia wanaulizwa ni vipi mnaweza kupatana na vijana bila kutumia weapons, bila kutumia hizo vitu. Sawa, Comrades power sana jamaa.
All right. Asante. Makofi kwake. Ehe. Kijana mwingine hapa. Kwa dakika moja ndio tuweze kuongea kwa wengi zaidi.
Okay, comrades power. Comrades R.